Wanachama waliopiga kura ni 16. Kura zilizoharibika ni 0. Kwa jamani, kwanza hapo tu naomba niwapongeze sana kwa sababu toka tumeanza uchaguzi hiki ndio kituo hatujaharibu kura. Uchaguzi wetu ulikuwa kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na mgombea mmoja, ndugu Claudia Messi Lyaheja ambaye amepata kura za ndio 16, hapana 0. Nafasi ya katibu tulikuwa na mgombea mmoja, ndugu Paulo Bernard na Mhongoma ambaye amepata kura za ndio 16, hapana 0. Na nafasi ya uhasibu tulikuwa na mgombea mmoja, ndugu Innocent Boniface Mwilenga ambaye amepata kura za ndio 16 na hapana 0. Basi matokeo ya mwisho ama matokeo ya jumla, basi ningependa kumtangaza rasmi mwenyekiti kituo cha Malinyi B ni ndugu Claudia Messi Lyaheja. Hongera sana mwenyekiti. Leo tarehe 12 napenda kumtangaza katibu kituo cha Malinyi B ndugu Paulo Bernard na Mhongoma. Hongera sana. Lakini pia leo tarehe 12 mwezi wa pili 2025 napenda kumtangaza mhasibu kituo cha Malinyi B ndugu Innocent Boniface Mwilenga. Asanteni sana.
Niwashukuru sana wanachama wote kwa nafasi mlionichagua, mmeniamini, mmenipa 90% au 90% zote kwamba mimi naweza.
Napenda kuwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa uchaguzi mzuri wa haki na wa uhuru kama tulivyoona. Na tatu, napenda kuwashukuru wanachama kwa kutupa tena nafasi nyingine, yani kwa kutuamini na kutupa nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza gurudumu letu.
Nashukuru wanachama wangu kwa kunichagua. Nashukuru kwa uitikio wenu. Naona mmeniitika, sio kawaida yenu. Leo nashukuru sana. Nawapenda sana wanachama wangu.
St. Ignatius,
Kwa maendeleo ya jamii.
Mimi niseme kwanza mjishukuru nyewe wenyewe, utendaji wenu wa kazi ni mzuri, ni mzuri mpaka kufikia tunawaamini, maanake utendaji wenu wa kazi ni mzuri. Kwanza nawapa hongera sana. Nawaombea sasa msikengeuke kujiona nyinyi ndio nyinyi mamemba tena. Msibadilishe mwelekeo wenu mliokuwa mnaenda nao mwanzo. Muwe hivyo hivyo, mshikamane wenyewe kwa wenyewe, mkipendana hata sisi tunawapenda. Lakini nyinyi msipopendana na huku mnatuwekea makundi.
Nawapongeza sana viongozi kwa utawala uliopita, na ndio maana tumewarudisha tena madarakani kwa utendaji mzuri. Ushirikiano wenu umeonyesha mafanikio ya leo bila jina hata la kubabaisha pale kusema kwa tutumbukize hili litindilishe kura za Bwana Mwongoma. Kila kitu kimeenda vizuri kwa wakati kabisa.
Pasha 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 choma tena kidunchu kiduchu kiduchu.
Ni baada ya uchaguzi kuwa umekamilika, nipo na kiongozi wa msafara sasa, tunaenda kuongea naye machache. Kiongozi, habari za kazi?
Salama kabisa.
Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana, nashukuru mambo yameenda vizuri.
Oh, ni utofauti gani upo kwenye kituo hiki na vituo vingine vya nyuma walipotokea?
Asante sana. Kwa kweli ninachoweza kusema kwanza kabisa kabla ya kujibu swali hilo niwape hongera sana wana Malinyi B. Kwa kweli kwanza nimefurahi kitu cha leo, somo tumetoa vizuri, ile elimu fupi ya upigaji kura naona imeeleweka vema kabisa, kura wamepiga. Ndio kituo cha kwanza tangu tumeanza, basi kura zote zimeenda vizuri, hamna kura iliyoharibika. Kwa hiyo hilo niwape pongezi kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni changamoto gani ambayo mnaipata kwenye utendaji kazi wenu wakati wa kusimamia hizi kura?
Changamoto mpaka sasa kwa vituo ambavyo tumemaliza sio nyingi sana, labda tu inapotokea kuna wakati, kwa sababu zoezi hili linachukua muda mwingine, inaweza likachukua muda mrefu, hasa pale kwenye kupiga kura, kuhesabu kura. Kwa hiyo baadhi ya wanachama unakuta kuvumilia ile zoezi likamilike, basi tuweze kusoma matokeo. Basi unakuta ndo hivyo, kuna wengine anataka kuondoka, anafanya hivi, basi changamoto ndogo ndogo kama hizo, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa tumefika kituo cha Malinyi B. Changamoto ile kubwa ya kusema ikafikia kwamba tuweze labda kusitisha zoezi la uchaguzi, baada hatujazipata changamoto za namna hiyo.
Asante sana.
Uchaguzi umeenda vizuri.
Na nimeuona upo vizuri kulingana na kura zimepigwa za haki na sisi kama wanachama tumewaamini, yaani kwa maana ya kuwarudisha tena kwamba tunawaamini na tunategemea kwa pale tulipoishia waweze kuendeleza.
Cha kwanza ni washukuru wageni wa uchaguzi, wametupa elimu nzuri na tumeitendea haki kama ilivyo uongozi, maana tunawaamini kama walivyotoka awali.
Ndio.
Kwa hiyo tunajua changamoto zetu watazipeleka mbele, watazifanyia kazi, na hivyo nashukuru tunakuelekea tutavuna tulichopanda.
Naam, ni baada ya uchaguzi kuwa umefanyika, wewe unawaahidi nini wanachama wako wa Turiani B kwa sababu wameamua kuweka tena kwenye madaraka? Unawaahidi kitu gani?
Nawaahidi utekelezaji bora zaidi na kwa uaminifu zaidi. Kwenye uongozi wangu tofauti zaidi ni tutaongeza sana juhudi. Sehemu ambako tulikuwa tunakwama basi tutajirekebisha ili tuwe bora zaidi.
Asante. Tangu mmekuwa Malinyi B hamjaongeza kituo kingine, si ndio?
Ndio.
Je, mwaka huu mna plani gani?
Tuna plani ikifika miezi kiangazi tufanye sana matangazo promo kwa kuandaa matamasha mbalimbali sehemu mbalimbali ili kuwaelimisha wajamii ili waweze kujiunga na taasisi yetu.
Ndio.
Tutajitahidi kwanza, kituo chetu bado kina idadi ndogo, tutajitahidi ili tupate idadi kubwa, kwa sababu sasa hivi tuna idadi ya wanachama kama 33. Kwa hiyo tunatarajia tupambane ili angalau tufike wanachama hata 70, 80.
Au ni yapi unaenda kuwafanyia kwenye uongozi wako kwa mara nyingine tena kama mwenyekiti Malinyi B?
Niwaahidi tu kuwa yani uongozi wangu sasa utakuwa zaidi ya ule wa kwanza, umeona, kwa sababu nimeshakuwa mzoefu, umeona. Yani tutakuwa tunapambana tu vizuri na maendeleo yatakuwa vizuri, changamoto ndogo ndogo zitakuwa zimeisha.
Waahidi nini wanachama wako kwa sababu wamekurudisha tena kwa mara nyingine kwenye kijiti hiki? Unawaahidi kitu gani wanachama wako?
Kitu cha kwanza, wanachama na waahidi nitafanya nao kazi vizuri na nitawatendea haki, hususani kwa wakati ule wanapotaka kutuma marejesho yao. Kwa hiyo nitakuwa nawatendea haki na nitakuwa natuma taarifa zao kwa usahihi zaidi.
Asante sana. Huyo ni mhasibu ameweza kuweka maoni yake na mambo tunafanyia kazi. Mimi ni Gaspar Simon, St. Ignatius News.